Nini?
Shida nini?
Mwanamke ananimwagia maji mimi, ananimwagia maji mimi. Nimekukosea nini mimi mwanamke?
Sasa
Nimekufanya nini mimi? Nimekukosea nini mimi?
taratibu. Mangu kama angekuwa mchawi angenila mimi tangu nilivyokuwa mchanga.
Mimi mchawi? Kama ni mchawi, uchawi wangu kukuzaa wewe, akapata mume, leo mimi mchawi. Si ndio?
Umeona wewe ni muongo. Umesema mama kavaaje?
Kavaa minguo ya kichawi, yaani minguo ya kichawi matunguli mama yako kayavaa.
Mamangu mimi.
Mama yako wewe ndio.
Mamangu mimi.
Mama yako wewe.
Mamangu mimi.
Ndio mume wangu, mama yako, nielewe mama yako.
Mamangu mimi huyu hapa.
Mbaya unalala naye, unaamka naye, unashinda naye.
Ndio mama, nakusikiliza.
Mwanangu. Hivi ile swala la mke wako kunimwagia maji unalichukuliaje? Mkoko kunimwagia mimi maji ya ukoko? Eh? Nimemkosea nini mimi? Nilichomkosea mimi kikubwa mpaka nafikia hatua kunimwagia mimi maji ya ukoko. Nimemfanya nini mimi? Mbona mimi nampenda tu kama mke wangu, naishi naye vizuri, sijui kumfanyia kitu chochote kibaya. Lakini yeye haonyeshi kabisa kama mimi ananipenda mkwe wake. Anafikia hatua kunimwagia maji. Na wewe unaangalia tu. Kweli mwanangu?
Mama, vitu vingine vinahitaji muda. Labda aligafilika tu, naye ni binadamu. Mama, wewe ni mtu wa imani, ungemsamehe.
Sawa. Na ile swala mke wako kuniambia mimi mchawi, wewe unalionaje mwanangu? Mimi mchawi? Mimi?
Mama, labda tu kuna watu wanataka wagombanishe wewe na mkwe wako mama. Eh? Usitumie jazba mama. Eh? Wewe unampenda Mungu, kumbuka.
Kwa hiyo kama nampenda Mungu ndiyo iwe sababu ya mimi kuitwa mchawi? Tena nimemsikia mwenyewe akisema mamako mchawi, mimi mchawi. Kama ni mchawi, uchawi wangu kukuzaa wewe, akapata mume, leo mimi mchawi, si ndio?
Hapana mama.
Aisee mwanangu, hili swala kwa kweli hapana, limenikwaza sana. Ni kweli nimemshika Mungu, lakini kwenye hili swala la mke wako kunidharau, kuniona mimi mchawi, hapana mwanangu, hapana kwa kweli. Labda kipindi wenyewe mnakaa kwa wawili, kuna kitu labda alikwambia kuhusu mimi, na ndio maana mpaka nafikia tu kuniita mimi mchawi. Au mnavokaaga huko mnavyoongeaga, alishakwambia kwamba mamangu baba anipenda, ananichukia, ananifanyia hiki na hiki. Mbona mimi namuonyesha tu mapenzi yote?
Hajawahi kuniambia.
Sasa kwa nini ananichukia? Kwa nini ananichukia? Nilichomkosea kitu gani mimi mpaka ananichukia?
Margaret, mimi hajawahi kuniambia chochote kibaya kukuhusu wewe. Zaidi zaidi tu Margaret ananiambia nampenda sana mama.
Mnafiki, mnafiki mke wako. Hivi mwanangu, kusoma ujue hata picha uone? Eh? Angekuwa ananipenda mke wako, angenimwagia maukoko mimi? Angeniita mimi mchawi? Kwa hiyo mwanangu, wewe unafurahia? Eh? Unafurahia mke wako kuniita mimi mchawi? Unaona kawaida? Hapana kwa kweli. Hapana kabisa. Ili swala limeniuma. Limeniuma.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia.
Mbaya unalala naye, unaamka naye, unashinda naye.
Nimekuja kukusikiliza.
Kwa hiyo Ima, hivi katika wanawake wote unapozunguka hujawaona mpaka umeamua kutembea na rafiki yangu?
Sasa hapo cha ajabu nini?
Huoni cha ajabu?
Sikia nikwambie. Mimi sasa hivi nimeamua kubaki na rafiki yako. Ndio uamuzi ambao nimechukua sasa hivi.
Yaani kwako wewe umeamua kubaki na rafiki yangu, kwako wewe unaona sawa, si ndio? Hivi ushawahi kunifikiria hata siku moja? Au ulishawahi kuwaza maumivu unayopitia mimi?
Nikwambie kitu. Mimi sasa hivi nabaki na rafiki yako. Kwa hiyo Upo huru. Kama utatafuta mwanaume mwingine wa kuishi naye wewe tafuta. Ila mimi sasa hivi maisha yangu yote nishawekeza kwa rafiki yako.
Kwa hiyo wanawake wote hujawaona.
Ndio nimemwona rafiki yako. Na ndio maana nimetoka naye. Na ndio nitaendelea naye.
Hivi una kile unachokiongea? Yaani haya maumivu unayopitia sasa hivi mimi jaribu sasa kuyafanya yawe ya kwako. Eh? Yaani mimi ungetembea na watu wengine wote nisingeongea na isingeniuma kama hii ilivyoniuma. Rafiki yangu, jamii inatutazama vipi?
Zuu, sioni haja ya wewe kuwa na malalamiko kama hayo. Yaani sioni unacholalamikia hapo. Mimi nishakwambia. Nimeamua kubaki na rafiki yako. Wewe fata maisha yako. Tafuta mwingine. Kwa nini uning'ang'anie mimi? Kwa nini uning'ang'anie mimi?
Mimi sio nakung'ang'ania wewe. Shida nawaza, hii mimba nitaipeleka wapi? Alafu kingine, uso wangu taweka wapi katika jamii iliyonizunguka? Kweli Ima, wewe kutoka na rafiki yangu, na sio kama ulikuwa hujui, ulikuwa unalijua. Naumia, sielewa. Alafu ipo siku, sio leo, sio kesho, ila naamini ipo siku unachokifanya sasa hivi hapa Mungu atanilipia maumivu nayopitia mimi, machozi nayotoa leo mbele yako. Ipo siku utalia kama navyolia mimi hapa.
Sasa unaumia mimi kutoka na rafiki yako? Eh? Ingekuwa ni ndugu yako sawa, lakini yule ni rafiki yako. Sasa kinachokuumiza nini?
Kwa nini kuniambia mapema? Kwa nini hukuniweka wazi mapema? Kama umekuja kunitumia, mwisho wa siku utaniacha.
Kwani wewe hapo kikubwa kinachokuumiza ni nini? Mimi kutoka na rafiki yako au mimi kukuacha?
Maumivu unayopitia mimi sasa hivi, ipo siku maumivu haya haya yaliyopo kwangu yatakuja kwako. Ipo siku utailipa na utayalipa yote uliotenda juu yangu.
Labda fungu langu halijapangwa bado,
Ona ni lani?
Sikulani na kuombea mema,
niache kulazimisha,
Sawa.
ila chozi langu
yatakuja kuniua. Mkono mtupu haulambwi,
halitokaa kwenda bure. Kama Mungu yupo na anajibu kwenye dunia,
acha kulazimisha visivyowezekana.
basi ipo siku atanijibu.
Labda fungu langu halijapangwa bado, niache
Kakili
Sawa.
kulazimisha, yatakuja kuniua.
Subiria jibu kutoka kwa Mungu. Zuu.
Na imefikia tamati, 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 nimeshindwa,
Hilo ni sawa na dua la kuku. Haliwezi likampata mwewe.
na imani itajibiwa, utalipa.
sitaki tena.
Mbaya unalala naye, unaamka naye, unashinda naye.
Margaret! Margaret!
Abe mume wangu.
Margaret, hivi ni mara ngapi naongea na wewe swala la kumuita mamangu mchawi? Eh? Ni mara ngapi naongea na wewe na kuambia ni marufuku kumuita mamangu mchawi?
Mara nyingi.
Sasa kwa nini wewe unaendelea kumuita mamangu mchawi, Margaret? Margaret, una hata ustahimilivu, labda useme uende basi hata chumbani ukaongelee hiyo kauli. Wewe popote pale utakaponikuta, hii nimekutana mamako mchawi. Sijui kavaa nguo gani mamangu ulikutana naye hapa? Kavaa nguo ambazo wewe ulikuwa unasema. Na kuuliza ukukutana naye hapa na alikuwa amevaa nguo ambazo wewe ulikuwa unasema. Kwa nini umsingizie mamangu uchawi? Margaret, this is a last warning and your last chance. Ole wako. Ole wako Mage, uje muite mamangu mchawi. Ole wako, nikusikie kwa kinywa chako unatamka tena mama yako mchawi. Ole wako. Hujawahi kuniona mimi nikiwa hivi. Hiyo siku utaniona kwa rangi nyingine. Margaret, mama yangu kama angekuwa mchawi angenila mimi tangu nilivyokuwa mchanga. Mamangu sio mchawi, Margaret. Mamangu sio mchawi. Sijui unanielewa? Koma. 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 Ujui mimi na mamangu tumetoka wapi, Margaret? Ujui. Ujui mazingira gani magumu ambayo mamangu mimi amenilea. Hakupata msaada kutoka kwa mtu yeyote yule. Usinifarakanishe na mamangu. Kama kuna kitu unataka kunikosea, hata kama nakupenda kiasi gani, ni kitendo chako cha wewe kutaka kunifarakanisha na mama yangu. Margaret, hii ndoa utaiona chungu. Ndoa utaiona chungu. Katika maisha yangu Mage, niko tayari kupoteza chochote kwenye maisha yangu endapo mtu akamgusa mama yangu. Sidhani kama kuna mtu muhimu kwenye maisha yangu kama mama yangu. Mama yangu ndo kila kitu, Mage. Nimekulia maisha ya shida. Hakuna baba aliyenisaidia au mtu yeyote aliyenisaidia katika maisha yangu, ni mamangu mzazi. Leo hii wewe mwanamke ninayekupenda na kukuthamini ndio kumuita mamangu mchawi? Ole wako.
Naomba nisamehe mume wangu, haitajirudia tena.
Ole wako nikusikie tena, ndipo utakapojua upande wangu wa pili, Mage. Ole wako nikusikie tena kwenye kinywa chako ukamuita mamangu mchawi, ndipo utakapoona upande wangu wa pili. Nadhani unijui, nitakuonyesha. Ole wako.
Mbaya unalala naye, unaamka naye, unashinda naye.
Vipi shoga yangu, bado anaendelea tu?
Acha tulize. Mambo ni bado yanaendelea. Yaani kadri siku zinavyozidi kwenda ndo kama mambo yanazidi. Mama mkwe ni wa moto.
Aha.
Yule mama ni hatari jamani. Hataki hata niwe na mwana, yani hatamani hata niwe na mwanae. Sasa unafikiri hapo rafiki yangu mimi nafanyaje? Yaani nawaza muda mwingine nakaa nalia mwenyewe, sielewi hata nifanyaje.
Vipi kwani msimamo wa mume wako anasemaje?
Kiukweli mume wangu hana mambo mengi na yuko pamoja na mimi. Ila huyu mama mkwe na huu uchawi wake, ndugu yangu, nahisi mpaka atanitoa roho.
Kama mume wako yuko pamoja na wewe shoga yangu, hiyo ndoa sio ya kuiacha. Hujaolewa na mama mkwe, umeolewa na mume wako. Sawa? Pambania. Mama mkwe usimsikilize kwa chochote kile, achana naye. Wewe mzingatie mume wako tu ndo alokuoa, sio yeye.
Sawa rafiki yangu Lize, nakuelewa. Ila kwa huyu mama, kwa sababu na huu uchawi wake, ipo siku atanitoa roho yangu. Wala hivi, ipo siku ataniua. Kwa sababu anaonyesha wazi kabisa hanipendi, hapendi niwe mwanae, hapendi niwe na mwanae, ananichukia. Yaani unajua ananichukia.
Halafu masuala yake mengine sijui ya kunisema, kunisimanga, sijui yanipendi, hainipi shida. Hili swala la uchawi, rafiki yangu naogopa. Rafiki yangu naogopa tena natetemeka. Yaani mpaka muda mwingine nabaki nalia tu mwenyewe, nina mawazo. Yaani sielewi hata nifanyaje.
Sikiza nikwambie rafiki yangu Mage, kama unaona mama wako mkwe ni mshirikina, wewe simama na Mungu. Muombe Mungu tu, yote haya yataisha. Hakuna ndoa ambayo ni rahisi, kila ndoa inapita changamoto yake. Hata hao ambao wapo kwenye ndoa pia wanateseka vile vile, lakini haujui wanateseka na nini. Simama na Mungu, pambana, yote hayo yataisha tu. Hakuna ndoa rahisi, kila ndoa ina changamoto yake, rafiki yangu, sawa? Kuna mwingine anampata mume anampenda, wako hawampendi. Kuna wengine wako wanampenda, mume hampendi. Kuna wengine mkwe na mume wote hawampendi. Lakini wewe rafiki yangu umepata mwanaume anakupenda. Pambana, ng'ang'ania hapo, usiondoke kwa mume wako. Achana na habari za wakwe, ng'ang'anie mumeo tu. Pia usimsahau na Mungu. Sali ndani, muombee hadi mumeo. Achana na mama yako mkwe. Omba sana, mshirikishe Mungu katika magumu yako unayoyapitia yote hayo.
Shogangu, Mama Sara hivi alilipa hela ya kikoba?
Wapi shoga yangu, hata hajalipa hata mia mbovu hajatoa.
Kweli?
Kweli tena.
Yule mama lazima alipe hela zetu jamani.
Tapeli yule.
Yule mama naye.
Ndio hivyo, hajalipa hata mia mbovu.
Inaonekana tapeli tapeli yule.
Tapeli ndio, unamwonaje?
Atalipa tu hela.
Za saizi.
Salama.
Salama.